Salama kwa Majaliwa.
Kwema aisee, huwezi amini hichi kijiji bwana kina wachawi wengi.
Kuna nini tena? Mbona unanitisha?
Aisee, huwezi amini nimekutana na wachawi hapo kwenye hicho kilima hicho, akiwemo na bibi nani
Mbago ya Zigula, Mbago Zigula.
Saumu.
Oh, Salama.
Leo.
Shikamoo bibi.
Samahani mjukuu wangu, chukua hiki kizigo changu niachie pale uwanjani kwangu.
Bibi, si unaona nina mizigo, nina kuni, nina panga, nina kidumu hichi, nawezaje kubeba mzigo?
Kwa maana hiyo hutaki kuchukua mzigo wangu?
Hapana.
Ah.
Mkuu, Tumoja katika kijiji kwa ajili ya kutoa uchawi.
Ndio. Ndio.
Mchawi mwenyewe ni huyu hapa. Tuanze naye.
Haiwezekani kwa sababu hajafika kwa mwenyekiti bado. Kufika mwenyekiti tu taarifa kwa tumeingia.
Kwa mwenyekiti tukufuatia nini wakati tupo kikatiba?
Sikiliza kijana wangu, usiwe mbishi, sawa? Ili jina la watu, kuna viongozi kibao, tukipigwa mawe, tukipigwa moto.
Mkuu, tuanze na huyu tujizolee maarufu.
Hapana.
Kwa mwenyekiti tutaenda, tuanze na huyu kwanza tunamuona.
Naona
Ameyayuka?
amekimbia, sio anayuka, amekimbia.
Mkuu, tutaliweza hili kweli?
Ni swala dogo kabisa kwangu mimi. Hilo sasa mpaka mlevi tu kwangu mimi, sawa? Ondoa shaka hilo.
Hebu twende, twende mkuu.
Mbago ya Zigula, Mbago Zigula.
Aya dada, nasikia nataka kuolewa.
Na uliona nani?
Si Ngekeo?
Ah, mimi ni uliona Ngekeo.
Mhm.
Kale vile kalivyo kametoka mjini kuja kutuambukiza maradhi kijijini. Wewe wamuona mzima yule?
Wewe huyo.
Ehe, wamuona kabisa yule mtu kaisha.
Kila siku dada unachagua wanaume, utazeekea nyumbani.
Ah, mwenetu ndo asili yangu Zigurani.
Utaolewa wewe, utazeekea nyumbani. Mm.
Hapa kwenye mbago ya Zigura, Uzigurani hasa ndo asili yangu. Mie mwenetu uko mjini uko Dar es Salaam haikunga kuita. Huko neva mtu wantu wanavaa nguo fupi, wanajiuza.
Ah, basupa. Ketere chetereti. Basupa.
Basupa, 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 basupa.
Kitaramba mbwe. Basupa. Kananga mbwe. Kata kakenda mbakra.
Hey, CD4 Kushne.
Hata sijaumia.
Aha.
Saumu vipi?
Safi kama shehe.
Safi safi sana safi.
Wanasemaga sehemu zingine
Hazipigwi. Wewe kelele naye bwana, watu wasiongee. Alafu hapo kwako mbona wambea Mamkuda? Eti Ngekewa huyo? Eti anajua ni jina kanaitwa Ngekewa. Safi, safi sana habari.
Sawa.
Mamkuda ile wigi umetulia kama vile Khadija Kopa. Simu kubwa, wewe na miela wewe. Hey. Na huu mjumba wako huu na upepo unavovuma hivi. Upepo wa marashi, marashi ya Zanzibar, wewe sio poa. Wanakusifu huko kijijini huko kote wakusifia Mamkuda agombee kijiji, agombee udiwani. Nikasema Mamkuda huyu jamani vipi? Na mimi Ngekewa nitakwenda pale. Si unajua tena? Sasa naenda kwa Mamkuda kama kawaida. Wajua sisi tuliotoka mjini kuna mambo mengi sana. Vipi sasa? Mambo yanasema.
Naona siku ya leo unaongeaongea sana. Unataka nini?
Ni yangu ni hivi. Wajua sisi kule mjini, mimi natokea mjini, tunajua bisho nini? Sisi machawa. Kule kuna chuo cha uchawa, kuna Baba Levo chawa, Doto Magari chawa, Mwijaku chawa, na mimi nasomea chuo cha uchawa. Kwa hiyo nilipokuja huku nikasema nimtafute bosi. Bosi mwenyewe ndio Mama Mkuda. Nikasema lazima mimi nikae chawa kwa Mama Mkuda, ila nina shida.
Shida gani tena?
Shida yangu mimi Mama Mkuda bwana, uniazime hela iwe shilingi 10,000, 15,000, 20,000, mimi uniazime. Ukiniazima 10,000 riba 500. Niazima 15,000 riba shilingi 1,000.
Uwezo wa kunilipa wewe una na uweze kulipa, labda nikupe tu 3,000 nikusaidie nauli urudi huko uliko. Nikusaidie nauli tu.
Nauli. Sasa hii hela mimi nimekuomba ni yangu nikaonge. Mimi mzee wa mademu. Na wewe nikikuongelea Mamkuda piskali unajua. Sasa shika buku hii. Hii mimi nimekugea tu hii buku. Shika.
Yaani hela nikupe alafu tena unanirudishia.
Nimekugea.
We. Achana nayo. Mamkuda sikudanganya huyu. Juzi kanikuta mimi natoka nyumbani nda kisimani. Kanisimamisha, oh Basupa, sijui mimi nimekuelewa. Alikuwa ananitesa kwa sababu nende kuda hakulonga Kiswahili. Huyu malaya, usimsikilize. Hasa kwa taarifa yako tumeshakushtukia kijijini hapa huyu mtu. Yaani mtu akukopesha pesa afu ndo unamtongoza hapo hapo, una haya wewe.
Hapo mgombanishe, hebu leta ibu.
Mwangalie aliotoka mjini na sisi tuliobaki kijijini hapa. Ah, somo netu kumbe ipo.
Niko hapa dada naosha vyombo. Alafu sasa hicho kilugha chako hicho nataka utoke huko uje ukae hapa nikufundishe.
Bwana haina haja ya mkeka bwana. Mkeka. Haya. Nishaongea Kiswahili hapo ehe. Kwa hiyo umenifundisha Kiswahili kwa sababu ya
Ngekewa. Hata usiende mbali. La sivyo yule kaka yule atakuumiza kichwa.
Na kweli alinisumbua siku ile. Alinipa tabu aise.
Acha tu mimi naosha wewe haya.
Naambie mdogo wangu, jua unalionaje? Maana kilimo kinauma.
Hapo ndo usemaje kabisa. Maana sasa hivi jua kali hatari. Jua kali mpaka ninaliogopa.
Hapo umekosea ujue. Ili togo mimi nilikwambia uliweke ili tungelinywa togwa zuri tu. Umekuja umelitia maji.
Mimi nimeshachoka kuchota maji dada wewe.
Haya bwana. Osha vyombo, maji, rudi shamba. We konde.
Lakini jamani dada,
Ila kuitaka ujue bila kukonda bwana.
Mimi nimechoka.
Hakika mama. Lazima
Mimi nilikuwa nimepanga nikimaliza hapa niende kisimani nikachote maji.
na huyo kabisa nitakwenda. Wewe Saumu hapo. Saumu. Mwenye Saumu, una nini Saumu mdogo wangu? Saumu una shida gani tena?
Msekwa, mimi najua kila mtu ana kabila yake.
Ndio.
Mimi nakujua wewe Mzigua halisi
kabisa,
sijui unanielewa Na mimi Mnyangalio, Mnyangalio halisi kutoka Kuti au Boza, Cairo, Misri.
sana tu.
Sisi kwetu lazima ukiangalia kushoto uiangalie shungu niangamize, ukiangalia kulia unaikuta mpafu Cairo, Misri. Sijui unanielewa? Sisi ndio chimbo chimbo la uchawi katika jiji la Tanzania au nchi yetu ya Tanzania. Sisi Wanyangalio, si unanielewa? Mimi ndo na uchawi halisi. Nikitaka mpugupugu na upata, nikitaka uchawi wa baharini ninao, nikitaka uchawi wa churukwa au tondo. Unazijua tondo wewe? Sasa nataka uniambie jambo moja. Je, vipi lile jambo lako umefanikiwa?
Nimefanikiwa kwa 100%. Nimemtia ugonjwa.
Eh?
Unanijua mimi.
Na ndio maana nakubali kukuongeza cheo, kwa sababu mnyangalio lazima uwezi kuwa bwege, lazima ujue uchawi unafanyaje. Ehe, ilikuwaje?
Nimemtia ugonjwa.
Na hiko ndo ninachokitaka mimi. Huwezi kuwa katika chama chetu alafu ukawa bwege bwege, mtoto anakuchezea, sijui mtoto wa nani, sijui mtoto wa nani, sijui mzigo. Pita naye.
Umri huu tena mtoto kama yule haiwezekani.
Lakini nadhani yule hajafundwa. Sasa mimi nataka nimfunde ukubwani, sijui unanielewa? Tena nitamfunda, sitamwacha. Kwanza mimi nishakunywa supu nyingi, wewe mwenyewe unanijua Nimekunywa supu ya mtoto wangu wa kwanza, nimemtoa kafara.
sana.
Mtoto wangu wa pili nimpeleka shungu niangamize, nikapeleka zawadi, tukamtoa kafara. Mimi nina cheo kikubwa cha kiuchawi katika jiji la Tanzania hapa. Yoyote kama anaweza kujaribu uchawi aje kwangu, atauona moto wangu. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Nimebaki na mtoto mmoja tu, ndio yule ambaye naishi naye nyumbani.
Ndio.
Na pale nikitaka niongeze cheo na yule mtoto wenyewe napita naye namfyagia fya,
tunakuwa wakubwa
hapo tena. Hata kama nataka niende Misri, Kenya, Zambia, naenda tu kiuchawi. Yaani nikifanya fu nipo Zambia, nikifanya fu nipo Nairobi. Kiuchawi, hakuna mtoto wa kushindana. Nishakunywa supu watoto hawa, nimebakisha huyu, natakiwa niishi peke yangu katika jiji hili.
Lakini rafiki yangu siku ile nakushukuru sana tena sana, ningeadhirika.
Nilikuona, nilivyoangalia mitambo yangu nikaona unaumbuka. Na mimi unaumbuka vipi Mzigua? Na mimi ndo mtani wako Mnyangalio. We Mzigua anaumbuka, Mnyangalio nipo, inawezekana?
Haiwezekani.
Na ndio maana nikavamia pale katika kile kikao chako.
Yu sasa nikwambie kitu. Yule mtoto namchukia vibaya. Tena namchukia vibaya kweli kweli.
Hakuna kumbakisha yoyote katika kijiji hiki. Yoyote akituchezea tu tufyagie.
Mganga. Mganga. Mganga.
Wacha. Wacha.
Mganga, mdogo wangu kwenye matatizo makubwa, naomba unisaidie.
Iko mama, iko na tatizo lako we mama, iko na kila kitu. Ona mbali sana sisi nyumbani utokako mbaya sana, vitu vingi vinashambulia familia yako mama.
Sisi hawezi tibia ndugu yako dada. Iko mama. Hawezi saidia ndugu yako sisi mama. Maana kiti yetu ndogo sana. Ndogo sana. Ndogo sana mama. Ndogo sana mama. Mapambano makubwa unayo mbele mama. Mama, usijali mama. Usijali mama. Mimi weza saidia wewe mama. Mimi weza. Mimi weza mama. Mimi weza. Mimi weza mama. Mimi weza. Hapana shinda kitu mama. Yule ni ndogo sana aliondoka mama. Mimi ngia naweza sana mama. Mimi natisha mama. Napambana vita kubwa sana mama. Tamwachia kiti zigo, atakupa zawadi yako mama. Tamwelekeza kila kitu mama. Na nakwenda mama. Nakwenda mama. Nakwenda mama. Nakwenda mama, usijali mama. Pambana mama eh.
Sawa.
Mama una vita kubwa sana mama.
Kweli mganga.
Mama una vita kubwa sana. Lakini ndugu zangu washaniambia wanaweza kukusaidia. Kwa hiyo usijali. Pole sana mama. Una vita kubwa sana mama. Tiba yako kweli ofisini kwangu haiwezi kupatikana. Lakini majini yangu yameweza kunifungua kidogo. Amenielekeza unatakiwa uende MBAGO ya ZIGULA. Huko ndo unaweza ukaupata dawa. Na inahitajika uende peke yako.
Sawa.
Lakini mama, utakutana na vigingi vizito sana. Ya kupasa ukaze moyo ili mdogo wako apone.
Sawa mganga.
Mama, nakusihi mama, ukifanya masiara unampoteza ndugu yako mama.
Nataka kujua jambo moja. Leo tuna mwaliko wa kwenda Mwanza.
Sasa
Je, ule mtungi umeuandaa?
upo wala hauna tatizo.
Nia na madhumuni, safari yetu ya Mwanza lazima tuende na mtungi.
Sawa sawa.
Na ule mtungi, nia yangu tuweke supu za watoto wadogo. Manake itakuwa zawadi ya kuwapelekea wapi? Wachawi wa Mwanza wapate zawadi.
Sawa sawa kabisa.
Na ile misukule 9 tutaitia mule mule, ili tukifika pale tuonekane sisi kweli wachawi kutoka Dar es Salaam, kutoka katika vijiji vya Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Na hapo ndio utakwenda kumtangaza wewe mjukuu wako.
Umenifurahisha sana.
Hapo ndio utapoenda kumpa wewe cheo mjukuu wako aonekane gwiji.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wewe utapokuwa Mungu kakuchukua, mlisi unayo, manake vitu vyako haviharibiki. Anataka awe mchawi kuliko hata wewe. Unanielewa?
Yaani umekumbuka kitu kizuri wewe.
Anafika Mwanza, kajitwisha chungu, anatamba, anatamba, anatamba. Sio unanielewa? Nyakanga ametusikia.
Hata kitusikia. Unaogopa nini wewe?